Akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Verse 44 inasema, kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Na Mungu alibariki neno lake na kanisa iseme amen. Tulikaribishe neno hili basi kwa makofi yaliyo mazuri zaidi. Na kuongea kidogo tu kuhusu be faithful because God is faithful. Na ni kwa sababu gani Bwana anatafuta mtumishi aliye mwaminifu? If you go back to where we started, Biblia inasema kwamba na Bwana anauliza, yule wakili aliye mwaminifu ni nani, ambaye na ni mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote. Nataka tukubaliane na wewe kidogo ya kwamba mtu mwaminifu anatafutwa. Alafu mwaka huu Bwana ametupatia ujumbe ama kichwa ya kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mafuriko ya baraka, ama kuzidiziwa, ama kupewa zaidi. And I want to just say that we cannot talk about overflow without talking about faithfulness. Hatuwezi kwa njia iwayo yote kuongea kuhusu mafuriko ya baraka tukasahau kuongea kuhusu uaminifu. Yes, ni mwaka wa kujazwa na kuzidishiwa. Je, mahali pale ambapo Mungu anaenda kuzidisha kwa stahili? We must talk about the foundations. Tuongee kuhusu zile misingi ya zile ngala ambazo zitashikilia ile overflow ambayo Mungu anaachilia, yani mafuriko. Daudi anasema na kikombe changu chafurika. So kidogo tu niongee kuhusu ya kwamba tuwe waaminifu kama vile yeye alivyo mwaminifu. So kule kuwa waaminifu kunatuunganisha kiurahisi na uaminifu wa Mungu. Biblia inasema basi Bwana akasema, it's like ni kama alikuwa anajiuliza sasa, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Yuko wapi mtumishi mwaminifu ambaye atawekwa kwenye ngala iliyojaa alafu awagawie wengine? Kwenye ngala za Mungu, wapendwa, zimejaa, na Mungu leo anatafuta mtu ambaye ni mwaminifu amweke kwenye hiyo ngala, hiyo store ya Mungu, kisha baadaye awagawie wale wengine. Tuko hapa sisi sote Mombasa, Kenya, ama tuko kwenye mitaa ya biashara, mitaa ya kazi ambao tunakaa. Kila mmoja anatafuta riziki kulingana na vile amejaliwa uwezo na Mungu. The same same way Biblia inasema ya kwamba na macho ya Mungu kimbia kimbia duniani mote, kulingana na kitabu cha Second Chronicle chapter number 16 verse number 9. Na macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani kote ili ajionyeshe, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani kote ili ajionyeshe kuwa mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Watu waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani kote, ajionyeshe kwa watu hao walio waaminifu. Let me say this, na kwamba ukiona mtoto hata saa hii hapa hivi, watoto wengi walio hapa, ukiona mtoto wa Japhet, ukiangalia Japhet hivi, ukiona ule mtoto utaona mfanana, sababu ni mtoto wake. The same same way, kuna zile tabia ambazo utaona watu ambao wamezaliwa na Mungu, ambao wako ndani ya Mungu, hizo tabia si vitu ya kutafuta sana, utawaangalia tu hivi na utajua na utaiona. So the Lord is looking for a faithful servant. Ni mtumishi mwaminifu anatafutwa kwa sababu ngala imejaa. Ngala ya Mungu ya wema imejaa. Kwa namlilia Mungu, namuuliza Jehova, because kuna vitu nasikia mwaka huu nifanye zaidi. Kuna vitu nasikia mwaka huu nifanye zaidi. Yaani kuna kiwango sijawahi enda, lakini hicho kiwango nasikia naweza jisukuma saa hizi niweze kufikia, cha kutafuta Mungu sawasawa na makusudi yake anavyotaka. Sasa ili niweze kuruhusiwa tu kuingia kwenye hiyo ngala ya Mungu ambayo imejaa wema, imejaa mema, na inatafutwa watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Najua naongea tu pole pole yenye kila mmoja ataondoka na huo ujumbe hapa akiwa ameshika, ya kwamba kwenye ngala ya Mungu store imejaa kila kitu. Ni nani ataruhusiwa kufanya kazi hapo? Ni mtu mwaminifu, a faithful servant. So nilikuwa nauliza hivi, tuseme wewe umepewa kazi mahali, usipofanya vile ilikuwa inatakana, waweza lipwa kweli? Waweza lipwa? Hauwezi lipwa, si ni kweli? So vile Mungu amekuweka ufanye, waona kama unastahili malipo? Unajua saa hii kanisa tumejaa kitu kimoja, receive it. But today, mwaka huu nilipokuwa ninaomba, Januari imeingia tu tumesherehekea, wakati nilikuwa naomba hata nilikuwa nimelala hapa na nikapokea warning kuhusu overflow. Roho wa Mungu akanifunulia kwamba overflow ni hatari, inaweza kuja na ipite na chochote ulicho nacho kama hakijawekwa kwenye msingi wa sawa. So kwa sababu Bwana amenionyesha hiyo overflow vile inakuja, na mimi Roho wa Bwana amenisaidia kupata ufunuo ya kuambia wale watu niko nao wabakie waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Remain faithful, because overflow is true, is coming. Remain faithful. So inasema basi ni nani wakili mwaminifu? Basi yuko wapi wakili mwaminifu? Anatafutwa, ambaye Bwana atamweka kwenye hazina yake, awape watu posho kwa wakati wake. Yaani mtu mwenye busara. Hata by the way, sema calculation. Najua, acha nikwambie kitu kingine, ukweli nimekuja kujua hata Mungu hapeangi watu pesa watu wenye hawajui kuzitumia. Kama una njia hujui kutumia pesa, mimi nakwambia pesa waachana na. Maana Mungu si mjinga apatie mtu pesa mtu ajui kuzitumia. 1 Samuel 12 verse 20, verses number 24. Inasema hivi: mcheni Bwana tu, mkamtumikie kwa kweli kwa mioyo yenu yote, maana kumbukeni jinsi alivyowatendea mema mambo makuu. Unaweza nipatie kwa English NIV. Nione inasema namna gani? But be sure to fear the Lord and serve him faithfully.
Faithfully with all your heart. Consider what great things he has done for you. I was looking for this name, faithfully. Yaani ni Samueli anawaambia wana wa Israeli, basi nyinyi mukaweze kumtumikia Mungu, basi muweze kuelewa kitu hii, mumtumikie Mungu kwa kweli na kwa uaminifu. So wakati tunapoongea kuhusu kutumikia Mungu, hatuwezi kuacha uaminifu. If you want to serve God fully, then be faithful. Na kuwa mwaminifu ni kuwa mwaminifu kwa kila kidogo, hata kidogo. Unaweza kuwa mwaminifu mbele ya watu wakikuona, lakini ukashindwa kuwa mwaminifu kati ya wewe na Mungu. Unaweza kuahidi Mungu ya kwamba ai Baba, kesho ukweli mimi nitafunga fasting, nitafunga siku moja. Na unafika kesho unamgeuka. Be faithful even when you are alone.
Hata tunapoongea sasa unakutanga watu wengine in the church, unaweza kuta hukuwezekana ufike kanisani siku hiyo na ulikuwa na nadhiri, ulichukua bahasha either ya church, hata kama ni kule unaendanga, hala unakuta ile wiki imeisha. Wakati imeisha unaona umekuja nayo in the church, alafu unaona si walitoa njana, hata pastor hakuitisha, and then unabaki nayo kwa mfuko.
Usiwe mwaminifu mbele ya watu, uwe mwaminifu mbele za Mungu, kiwango ya kwamba hakuna mtu anahusikana na hilo, iko deep. So we connect with God with faithfulness. Tunapokuwa na uaminifu tunaweza kuunganisha na Mungu. Basi anamwambia kwamba basi muweze kuwa waaminifu, but be sure to fear the Lord, mukaweze kuogopa Mungu.
Shida ile tuko nayo in our generation at the church of today, fear of God, but fear of pastor iko juu. Fear of pastor iko juu. And fear of God. Biblia inasema kwamba but be sure to fear the Lord and serve him faithfully with all your heart. Faithfully with all your heart.
Make a covenant today with God that I will be faithful. Mimi Baba nitakuwa mwaminifu. Mtu ambaye anaweza akasema ya kwamba I will stand with God.
Inasemaje?
Akamwambia kwamba basi nyinyi muwe waaminifu. Fear God, serve the Lord faithfully.
Magonjwa imezidi, laana ni kama imejaa. Na ni kwa sababu gani?
Wakati tulipoingia, tuliingia tukamwambia Bwana,
will be faithful. But be sure to fear the Lord and serve him faithfully with all your heart.
Hiyo ndio kitu Mungu anatamani kwetu sisi zote wapendwa, ya kwamba we fear him. Yaani mimi niko kwenye bahari, kile kitu naweza ogopa ni Mungu tu peke yake.
Romans 10 number 11 inasema hivi:
kwa maana kila mtu amwaminie hatatahayarika huyo, kwa maana andiko la nena kila amwaminie Bwana hatatahayarika. Si tuondoke kwa kuaminika kwa Mungu. Sawa, tunaweza kuwa wa nyuma huko, lakini ikifika masaa ya kuhesabiwa tutakuwa pale mbele. Kama vile Elijah alikuwa kwenye mlima na hapo aliondoka akaenda akamwacha mlimani. Akamwambia naomba nikusaidie na farasi, lakini akamwambia hapana, acha tu niende, wewe nenda, nitakuja. Mahali asipodhania hapo, alimwacha Elijah huko kwa hatari na kwa milima. Akija hivi anamkuta mahali pale. Andiko la nena kila amwaminie hatatahayarika. Hawezi muamini Bwana kwa hiyo familia na ikaanguka.
Kalabosi.
Hauwezi muamini Bwana kwa ajili ya watoto wako na watoto wako waombe mkate. Daudi anasema nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mzee, sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake ukiombaomba mkate barabarani. Hey, kuna watu wako hapa hivi, tutasimamia Jehova, tuwe na viatu vizuri, tuwe hatuna, tutasimamia Bwana. Tuishi kwa vyumba vizuri ama tusiishi, tutasimamia Bwana, maana uaminifu wa Bwana hauko kwa vyumba, hauko kwa mali, uko ndani ya roho zetu. Can somebody say amen? Na huyu Mungu kama atapatikana ndani yetu, we have everything that we need, we have everything that we desire. Can somebody say amen? Wait,
wait, I will wait. I will wait. Isaya anasema wale wamngojao Bwana wataenda kwa mguu, hawatachoka,
watakapaa kwa mabawa kama tai. Yaani ni kumaanisha kwamba tutafika kwa wakati unaofaa, hata kama mwendo wetu ni wa kikobekobe, yani tunatembea pole pole, lakini tutafika kwa wakati tulikuwa tunahitajika. At the right time we'll be there. I am here to encourage you, my brother, my sister. Usiishi kuvunjika moyo wakati kama huu. Usiishi kuvunjika moyo na kukata tamaa wakati kama huu. Ni wakati wa kupiga moyo konde na kusimama kiume, ukatazame aliyekuita, naye ni mwaminifu. Paulo anasema nakaza mwendo, niutazamie ushindi ulio mbele, nikisahau yote yaliyo nyuma, tunamwangalia aliyetuita, naye ni mwaminifu. Nasema hii Mombasa, Bwana anakubariki kwa sababu umechagua kumwamini. Mombasa hii inafungua njia kwa sababu yako, kwa sababu umechagua kumwamini. Lazima Kenya ikubaliane na wewe because of the faithfulness of God. Hallelujah.
That is it. Being faithful to God. Yes, I will be.
Hii uaminifu ni tabia ya Mungu. Tabia ya Mungu ina mambo haya yote
ya kwenye kitabu cha Galatians chapter number 5. Ambayo inasema ile ufadhili, vipawa vile vyote vya Roho wa Mungu.
So kanisa la Kristo siku ya leo ni lazima tuelewe ya kwamba Mungu hawezi kuachilia uwepo wake mahali hakuna uaminifu. Uwepo wa Mungu unawakilisha nini? Unawakilisha kila kitu chema cha Mungu. Iwe ni hayo magari, iwe ni hayo mashamba, hiyo ni hiyo familia njema na watoto wazuri na maisha yenye utulivu.
The presence of God represents God's blessings.
Wakati tunapokuwa waaminifu,
Mungu anasema chukueni hivi, chukueni hivi.
So Biblia inasema kwamba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Kwa hivyo tuko kama vile Baba yetu
alivyo. Kama yeye ni mwaminifu, tubaki kuwa. Pe Yesu makofi mazuri. Tell your neighbor, God is faithful.
Nataka kabisa ukae na hiyo sasa, iingie kwa akili yako.
God is faithful. Ukae na hiyo ndani ya akili yako. Hebrews 10:23. Hebrews 10 verse 23.
Uondoke na hii That God is faithful.
kwa akili yako.
So wakati unapomtumikia na unapomfuata,
ukijua kwamba ni mwaminifu. Ni mwaminifu. Hawezi kukosea na hawezi kusema uongo. Biblia inasema kwamba
na mlishike sana ungamo la tumaini lenu, lisigeuke, maana yeye aliyeahidi.
Oh, praise God. Bwana asifiwe. Let read together. 1 2 3 go.
Na tumlishike
sana ungamo la tumaini letu
lisigeuke, maana yeye aliyeahidi.
Praise the Lord.
Yule aliyesema ya kwamba nitumikie,
mwaminifu.
Yule aliyesema ya kwamba apandacho mtu ndicho atakachovuna,
ni mwaminifu.
Yule aliyesema sitakuacha, sitakupungukia,
ni mwaminifu.
Yule aliyesema sitaweka ugonjwa wao wote ndani yako, bali magonjwa mabaya nitayaweka kwa wale wakuchukiao,
ni mwaminifu.
So wakati
Fuata Mungu, mfuate ukijua ya kwamba he is faithful God. Not unless you understand that God is faithful, you will not follow him faithfully. Hauwezi kufuata Mungu kiuaminifu kama haujajua ya kwamba yeye ni mwaminifu. Nataka wapendwa tufuate Mungu kwa sababu ni mwaminifu. Aliyeahidi ni mwaminifu. Can somebody say amen? Aliyeahidi ni mwaminifu. 1 Corinthians 1:9. Nisome hii and then it will connect with this scripture and the Lord will bless us tunapoenda kuomba. 1 Corinthians verse 1:9 inasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu ni mwaminifu. Think about that. Think about that. That God is faithful. Yaani Mungu akuja akwambie unitumikie halafu andanganye? Hapana. He will pay you. Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe. Ati wewe ulikuja tu ukaokoka ukafikiri naishanga hivyo? Hapana. When you give your life to Jesus Christ, hiyo inakuanga ni wito wa Mungu kwa kuungamanishwa na Kristo. Naye ni mwaminifu kwa kile alichoahidi ya kwamba he will bless you with a good life, na atakupatia maisha yaliyo marefu hapa duniani. Hatuwezi kutumikia Mungu na tukae tukisumbuka kama watu wasio na baba, lakini kwa kukosa uaminifu tunatengwa mbali naye. But today, brothers and sisters, lazima tukaweze kujileta karibu na Mungu wetu kupitia uaminifu. We must connect our faithful with the faithfulness of God. We must connect our faithfulness. Ile uaminifu wetu sasa tuunganishe na ile ya Mungu ili iweze kuzaa. Sasa ni kwa nini ile uaminifu wa Mungu haionekani kwetu? Kwa sababu uaminifu wa Mungu haiwezi kukuja mahali ambapo pia hakuna uaminifu. Second Thessalonians, ile kitabu cha Wathesalonike 3 verse 3 inaweza kutusaidia kupata this point ili iweze kuingia vizuri. Nasema lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda kutoka kwa yule muovu. Lakini Bwana ni mwaminifu atakayewafanya imara na kuwalinda kutoka kwa yule muovu. Simama kwa miguu yako kila moja. Sasa umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Inua mikono sema
Umwaminifu Bwana,
umwaminifu Yesu. Kila siku, kila saa,
umwaminifu Bwana,
umwaminifu,
umwaminifu Bwana,
haleluya, umwaminifu Yesu. Kila siku, kila saa,
umwaminifu Bwana,
kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu,
umwaminifu Bwana,
haleluya, umwaminifu
Yesu,
kila siku,
Mwaminifu
Bwana.
Inua mikono yako juu mbele za Bwana.